Wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya Maarifa English Medium kata ya Tandika manispaa ya Temeke wanaiomba serikali iwasaidie kuhakikisha amani ya shule yao inapatikana, kutokana na wanafunzi kuhamahama sababu ya mgogoro unaosababishwa na mmiliki wa majengo na mmiliki wa shule. Akizungumza kwa niaba ya wazazi, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo ndugu Mbaraka Jongo amesema mmiliki wa majengo hayo ambaye kwa sasa ni marehemu Suleiman Kilemile walikubaliana na Bwana Mbaruku ambaye ni mmiliki wa shule kupangisha majengo hayo. Mara baada ya kufariki, watoto wake wamemtaka mmiliki wa shule hiyo kutoka mara moja.
Tumewaita hapa kuweza kuwajulisha mgogoro ambao uliopo baina ya mwekezaji ambaye wenye shule ni Salim Mbaruku pamoja na mwalimu mkuu wake Madam Arafa. Mgogoro huo baina yao na wale wamiliki wa majengo ambao ni Maarifa, wao ni wamiliki wa majengo. Kwanza kabla tujaeleza mgogoro, hawa Mr. Salim muda wa uhai wa Sheikh Suleiman Kilemile tarehe 20 siku mwaka 2019, mwaka 2019 walikwenda kutafuta eneo la kupangisha pale kwa ajili ya biashara ya shule. 2019 walipofika pale wakakutana na Sheikh Suleiman Kilemile, wakazungumza na wakakubaliana kupanga. Na makubaliano yapo ya aina mbili, kuna makubaliano ya maandishi na yapo makubaliano ya maneno. Kwa hiyo katika makubaliano ya maneno hawakufika maandishi, walikubaliana ataendesha pale shule kwa muda wa miaka 10, na shule ikawa amekwenda kusajili wote Dodoma, na shule ikawa tayari imeanza kazi. Kutoka 2019 mpaka 2021 ndipo ulipoanza mgogoro ambao Sheikh Suleimani amefariki, watoto wake wakawa wameanzisha mgogoro wa kuwahamisha, kuambia watoke kama walivyo. Kuanzia hapo wamiliki ambaye ni Mr. Salim Mbaruku akaamua kwenda mahakama ya rufaa, akaamua kwenda mahakama kuu, mahakama ya ardhi. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya wazazi nilishirikiana nao na tulikwenda, ilizungumzwa kesi hiyo mpaka tarehe mpaka mwezi wa 7 kesi hii ikawa imemalizwa kwa kutoa haki, kila mtu kumpa haki yake. Kwa maana waliamua kusema Mr. Salim yeye ndio mwenye shule na yeye ndio manager na yeye ndio mwendeshaji, na wale thakafa au Maarifa wao yao ni majengo tu.
Wazazi waliokuwepo hapa na wanafunzi waliokuwepo hapa, asilimia kubwa wanahitaji amani ya shule yao. Na sisi tunaamini walimu tuliowakabidhi watoto wetu, watoto wako salama mpaka sasa hivi. Shule ya Maarifa English Medium tulianza na wanafunzi 7. Leo tuna wanafunzi zaidi ya 400. Lakini katika shule za Kiislamu, shule ya Maarifa imekuwa imeshika nafasi ya 3 Tanzania. Lakini katika kata ya Tandika ambayo ilikuwa kuwepo shule ya Maarifa, shule yetu ilikuwa inaongoza katika alama nzuri katika shule zote za kata ya Tandika. Sisi kama wazazi, manake huwezi kupata nafasi ya uongozi kama sio mzazi. Kwa hiyo sisi kama wazazi ni kitu ambacho kinatuumiza. Nafahamu mahakama imesema turejeshe watoto kule, lakini sisi kama wazazi tuna msimamo wetu. Msimamo wetu ambao tunaosema mpaka sasa hivi, sisi tunaomba watoto wetu wabaki katika mikono salama katika shule ya Likwate, ambao tayari serikali imeona ni shule ambayo itakuwa salama kwa watoto wetu.
Tumeletwa hapa kwa barua hii iliyokuwa chini ya mkurugenzi wetu na afisa elimu Temeke, si ndio eh? Kwamba tuhamie hapa mpaka mwisho wa muhula utakavyoisha. Na pia huyu afisa elimu akamuelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Temeke aione kwenye hii jalada. Pia akamwambia mratibu kata elimu kwamba simamia utekelezaji wa agizo hili. Pia mratibu wa elimu kata manispaa ya Miburani akamwambia wapokee, na tumepokelewa, tumepewa haya majengo, yalikuwa ni machakavu sana, tumerekebisha. Tumeshinda hapa kwa wiki mbili ambazo shule zimefungwa, mwenye kuzoa taka, mwenye kuweka rangi, sisi wazazi tukishirikiana na uongozi wa shule, kwa sababu tunataka amani ambayo amani iliyokosekana kule shule ya Maarifa Thakafa.
Kwa hiyo tumekaa hapa na watoto wetu tarehe 18 tumeshatulia, linakuja maagizo la mahakama eti sisi tumepewa zuio turejeshe watoto wetu kule. Jamani, hii ni bidhaa, ni watoto.
Watoto.
Hatutawarejesha watoto shule ya Maarifa. Tuko hapa, tunakaa hapa. Tunachotaka ni amani. Ndugu mkuu wa mkoa Robert Chalamila, tunakuomba tusaidie hili liingilie kati. Hatutaondoka hapa mpaka tupate msimamo wa watoto wetu na ni amani. Tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, tunaomba utusaidie juu ya hili hapa. Watoto wako chini ya serikali na ndio maana tumetii amri ya serikali ya kuja hapa Likwati, shule ya msingi Likwati, ili watoto wetu wasome.
Hichi kitendo cha kuhangaisha sisi wanafunzi wa darasa la 4 sio vizuri. Alafu mimi nina mtihani wa taifa tarehe 25.